Yesu asifiwe. Nawasalimia kwa jina la Yesu. Ni asubuhi nyingine njema ambayo Mungu ameifanya ili tuweze kushirikiana kwa ufupi katika neno la Mungu. Na kwanza kabisa ningependa kushukuru kwa sababu tumekuwa tukishirikiana kwa njia hii, na huenda hivi karibuni Mungu akipenda tutaweza kukutana tena katika ushirika kanisani kama ilivyokuwa kawaida. Umekuwa ni wakati mrefu, lakini tunashukuru Mungu amekuwa mwaminifu. Ninaamini ya kwamba kila mmoja wetu mahali yupo amelindwa na Mungu ili aweze kuwa salama, hata pamoja na kwamba kuna magonjwa, lakini neema ya Mungu imekuwa inatutosha. Ningependa kukumbusha tu ama kuwakumbusha jambo moja kutoka katika neno la Mungu, na hili jambo ni juu ya maombi. Ningependa kusema maombi ni kitu muhimu katika maisha yetu ama katika maisha ya Mkristo. Maana maombi yanasababisha mambo ambayo yanakaa hayawezekani yakawezekana, kwa sababu Mungu mwenyewe anahusika. Na ningependa kuwapeleka kwenye kitabu cha Timotheo mlango wa 2 na mstari wa kwanza. Maandiko yanasema ya kwamba basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Huu ni ujumbe ambao nimeshahubiri tena wakati mwingine katika ukumbi huu, lakini nataka niulete kwa njia tofauti, kwa sababu mtumishi huyu wa Mungu ambaye ni Paulo anawahimiza hawa watu waliokuwa katika kanisa la Efeso, akiwaambia kwamba ni vizuri wafanye dua, wafanye maombi, wafanye sala kwa sababu ya wafalme na viongozi. Na nataka niseme ya kwamba huenda maandiko haya yaliandikwa wakati kanisa lilikuwa linapitia kwenye hali ngumu kama vile leo, ili watu wa Mungu wakumbushwe ya kwamba ni muhimu kuomba. Na ningependa kusema asubuhi ya leo ya kwamba iwapo kanisa litasimama na kuwa na nguvu, inabidi tuombe. Iwapo watu wa Mungu wataweza kuendelea vyema na wakaweze kuwa na amani katika maisha yao, na katika jamii zao na katika makanisa yao, inabidi tuombe. Kwa nataka kuhimiza tu kanisa ya kwamba mahali pote ulipo, yawezekana hujapata nafasi ya kufika katika ibada, lakini mahali ulipo omba. Uwe na wakati tu ambao umeutenga rasmi kwamba huu ni wakati wa maombi. Na unapoenda mbele za Mungu, kumbuka kujiombea mwenyewe, kumbuka kuliitia jina la Bwana na kumsifu na kumtukuza, lakini pia kumbuka kuwaombea wafalme ama watawala wanaotawala nchi ama dunia. Maana kinachoendelea duniani leo hatukielewi sisi kwa macho yetu ya kawaida, lakini Mungu ana uwezo wa kufahamu yanayoendelea katika ulimwengu wa roho na kutufunulia sisi ili tukaweze kuyajua. Na kwa hivyo tunapokuwa tunaishi, wacha tuishi katika imani tukiomba na tukimtegemea Bwana. Maana Mungu ni mwaminifu na atatusaidia. Wacha tumtegemee, wacha tutembee pamoja na yeye, wacha tulitukuze jina lake mara kwa mara, maana Mungu tunamhitaji. Sasa hivi nimesikia kwamba watu wa miaka chini ya miaka 13 hawastahili kwenda kwa ibada. Wazee wa miaka 58 hawastahili kwenda kwa ibada. Jambo ambalo linakuwa gumu ni kwamba hao watoto ambao wako chini ya miaka 13 ndio wanahitaji Mungu zaidi, lakini hawahitajikani kwenda kwa ibada. Hao wazee ambao wako na miaka 60 hata ndio wachungaji hawatakani kwenda kwa ibada. Kwa hivyo unapata kwamba mambo yanakuwa so complex, huwezi kuyaelewa. Ni kweli kuna gonjwa, lakini vile inavyopangiliwa unaona kuna mkono wa shetani ndani. Lakini itatokea tu kwamba tutakaposimama kwa Mungu kwa njia ya maombi, tutaupata ushindi ambao tunauhitaji. Naamini ya kwamba kama kuna watu wanahitaji Mungu ni watoto wadogo na wazee. Lakini Paulo anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Let us pray for the people. Ombea watu, ombea wafalme, ombea viongozi, ombea familia yako, ombea kanisa lako, jiombee mwenyewe, Wacha Bwana aweze kuhusika, atusaidie ili tukaweze kusimama tena. Ninaamini ya kwamba tunaporudi saa hizi katika nyumba ya Bwana, tunarudi na utukufu mpya kuliko ule wa mwanzo. I believe that. I believe we are going to be more stronger than before, kwa sababu Mungu anaenda kutupatia nguvu mpya katika maisha yetu na katika mioyo yetu. Wacha niweze kutoa tangazo hili. Serikali imetangaza kwamba watu wa Mungu waweze kurudi na kuwa na ibada, ijapo kuna masharti. Na naomba tu ushirika wako wewe mshirika wa Lighthouse hapa Mariakani, ya kwamba tushirikiane pamoja na serikali kuhakikisha ya kwamba yale masharti yaliyopo tunakubaliana nayo ili tukaweze kumwabudu Mungu wetu. Kesho tutakuwa na ibada hapa kanisani ambayo itakuwa ni ibada ya watu 15 mara mbili. Kwa hivyo tutakuwa na ibada ya watu 15, 15 hadi mara mbili, watu 30. Na kuomba mahali ulipo, iwapo ungelipenda kufika kwa hiyo ibada ya kwanza, unaweza ukaja tukashirikiana pamoja, na kama ungependa kufika kwenye ibada ya pili, unaweza ukaandika jina lako kwenye mtandao wa WhatsApp ili kwamba tukajua kwamba utakuja na utakutarajia kuja katika ibada hiyo. Karibu sana kwa hiyo ibada na Mungu awabariki. Wacha na tuombe. Baba yetu katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Umetuchagua Mungu tukaweze kuwa miongoni mwa watu walio katika the land of the living. Asante kwa sababu ya maisha yetu, kwa ajili ya ulinzi ambao umetupa hadi kufikia wakati huu. Na kushukuru kwa mipango ambayo uko nayo kwa ajili yetu. Bwana, unasema ya kwamba unatuwazia mambo yaliyo mema. Baba, tunakutumainia kwa ajili ya mema na kwa ajili ya makusudi yako yatimia asubuhi ya leo. Nyosha mkono wako Mfalme, ukatende makuu kwa ajili ya mioyo yetu, ukatuhifadhi na kutuonekania Bwana. Natamani kuona makusudi yako yakitimia katika maisha yetu. Wacha jina lako lihimidiwe na kupewa sifa. Roho Mtakatifu aweze kututia nguvu, maana Baba tunakuhitaji. Asante kwa viongozi wa kanisa hili. Asante kwa sababu ya vijana wa kanisa hili, wamama, wazee. Bwana, endelea kuwatia nguvu na kuwainua ili wakutumainie Mfalme. Waseme wamekuona katika maisha yao na katika mahitaji yao. Wacha Bwana katika nyumba zao ukawatembelee na kuwasaidia, wakaliitie jina lako na kusema wewe ni Ebeneza. Na kushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu, wewe ni kimbilio tena ni msaada. Neema yako inatosha, wewe ni kimbilio Mfalme. Tawala kwa kuwa unastahili. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.